Mambo vipi? Kama kawaida Ngasa TV tunakuletea habari kemkem kutoka ndani na nje ya Tanzania. Kumbuka kwa leo ni siku ya Alhamisi tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2018. Habari kubwa siku na pamoja na mapya yaibuka kufuatia Tito Machibya maarufu kwa jina la Nabii Tito kudaiwa kujikata na kiwembe eneo la tumbo na kushonwa nyuzi 25. Tito amekuwa akizunguka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na Dodoma ikiwa kwenye vilabu vya pombe akiwa na Biblia huku akihubiri kwamba kunywa pombe na kuzaa na mfanyakazi wa ndani sio dhambi. Hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii ilisambaa video ikimuonyesha Nabii Tito akiwa jukwaani na mkewe mfanyakazi wa ndani huku akinywa pombe, wakati mwingine kucheza mziki na wakati mwingine wakinyonyana ndimu pamoja na mkewe. Baada ya Tito kukamatwa, waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba kupitia ukurasa wake wa Twitter aliandika, uzalishaji wa aina yoyote ile haukubaliki. Baada ya polisi kusema ilimpeleka Nabii Tito hospitali ya magonjwa ya akili ya Mirembe na amegundulika kuwa ana matatizo ya akili, ambapo pia Ngasa TV ilifika hadi nyumbani anapoishi katika eneo la Widula, kata ya Ng'ong'ona, manispaa ya Dodoma, jirani na chuo kikuu cha Dodoma UDOM, ambapo wapangaji wenzake walidai kuwa Tito amekuwa akiishi chumba kimoja na mke wake, watoto watatu pamoja na mfanyakazi wake wa ndani. Akizungumza na Ngasa TV leo mjini hapa kwa sharti tu la kutotajwa jina moja kati ya daktari aliyemhudumia Nabii Tito, amesema alifikishwa leo katika zahanati ya polisi akiwa anatoka damu katika eneo la tumbo. Amesema alifikishwa hapa majira ya saa 9 mchana ambapo walimfanyia operation na kumshona nyuzi 25 katika eneo la tumbo. Na nukuu, alikuja hapa akiwa anatoka damu katika eneo la tumbo, inaonekana amejichana na kiwembe sehemu ya juu ya tumbo. Tumemshona na ametoka hapa na ameendelea na kuwa chini ya ulinzi wa jeshi la polisi, amesema. Aliulizwa chanzo ni nini mpaka akajikata na kiwembe, amesema asubuhi aliongozana na baadhi ya askari mpaka nyumbani kwake eneo la Ng'ong'ona kwa ajili ya upelelezi zaidi ya kesi inayomkabili. Amesema alipofika nyumbani kwake alikimbilia kiwembe na kujichana katika eneo la tumbo, ambapo askari waliokuwa wanaongozana nao ilibidi wamchukue na kumleta katika zahanati ya polisi kwa ajili ya kumfanyia uchunguzi zaidi. Na nukuu, unajua kule kwake anayojua yeye mazingira. Sasa wanadai alipofikishwa alikimbilia kiwembe na kujichana sehemu za tumbo, amesema. Ngasa TV ilimtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Julius Mloto ambaye amesema hana taarifa juu ya tukio hilo. Kusubscribe kupitia Ngasa Online TV ili kujipatia habari kemkem kutoka ndani na nje ya Tanzania.